Ilikuwa ni usiku wa wanahabari ama kando na usiku wa wanahabari wa kampuni ya Standard Group kutuzwa kwa kazi za jitihada zao katika tasnia ya wanahabari, wanahabari wakizoa zaidi ya tuzo 10 hivi nafikiri kama sijakosea, kutoka MCK kule. Mwanahabari mwenzangu pia Fred Kagonya alikuwa miongoni mwa wanahabari wa shirika la The Standard ambao waliotuzwa katika tuzo tofauti na hizo na kuangazia taarifa za masuala ya usalama, ambako pia aliweza kutuzwa vyema kabisa. Ni tuzo ambazo zilikuwa zinaendelea katika eneo la KICC hapa jijini Nairobi.
KTN, are we advertising for you now? KTN, KTN, come on guys, now he's giving us a genuine smile. Congratulations.
The main aim of this event is to bring together the security suppliers, those who sell security systems, and to bring in the security professionals, safety professionals, managers to be able to interact and see what is new as far as technology is concerned.
This expo has been able to spring catapult that discussion to be able to tell universities, do not let the women take up languages only. Security is the new place to be. And we are hoping that more of this next year, we are going to see more discussions in this space as far as women, the role of women in security is concerned.
Bila shaka ni